Okay, sasa bro, watu wengi wanatamani kusikia, nadhani umeongea vitu vingi ambavyo by the way ni kama kushauri, lakini pia nimeona umekuwa ni mtu positive sana kwa kile ambacho kinaendelea. Iwapo kama Stamina kwa sasa hivi atakubali, by the way ni kama mdogo wako atakubali kwamba amrudie mke wake, lakini kwa sharti moja la yeye pamoja na mke wake na yule ambaye ndo wewe sasa, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye anaamini kwamba hujatembea naye, wakati ukitembea naye hakuna alama unayoiacha, unajua yeah, akahitaji mwende mkae pamoja mdiscuss muweze kutatua hili tatizo.
Yeah.
Inaweza kwa upande wako ikakuwa vipi?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mwenye maamuzi ni yeye mwenyewe STAMINA. Si unaelewa?
Mm. Mm.
Swala la kusema kwamba kuniita mimi pamoja na mke wake tukae, hilo swala ni gumu.
Mm.
Kama yeye bado anampenda mke wake, narudia tena.
Mm.
Ni kumuita kama ilivyokuwa mwanzo, walitongozana wakiwa wawili, basi amuite wakubaliane wakiwa wawili.
Mm.
Kumpiga pini ni mwanamke tu. Sidhani kama kuna kingine tena ndani yake hapo.
Yeah, kwa hiyo unamaanisha kwamba hauwezi ukakubali hata kwenda.
Siwezi nikaenda mimi naenda kufanya nini wakati kitu sijafanya, ndaenda nimefanya. Sasa sijafanya naenda kufanya nini mshikaji wangu?
Au ni kama inaweza ikaleta maswali mengine mengi ya kwamba ai jamaa huyu jamaa inaonekana anaogopa sana sababu ametenda ndugu yangu.
Siwezi kuogopa, I say, najiamini 100%. I'm a gentleman.
Mm.
Siwezi kuogopa kitu namna hiyo. Japokuwa ni kikubwa sana lakini siwezi kuogopa. Kesi mbaya sana ni kuua.
Mm.
Unaelewa? Lakini hizi dhuluma sasa ukatembea na mfano, ukatembea na mfano hiyo ni vitu ambavyo vipo na kila siku vipo, au sio bana? Ila siwezi nikaenda nimetoka.
Mm.
Mimi na familia yangu nyumbani nanichukuliaje? Natoka hapa naenda eti sehemu fulani, naenda kuna kikao, huyu mwanamke ulisema nimetembea naye, tukakae na mume wake, naenda kuongea nini pale? Zaidi sitamtia hasira hata mchizi, kwa sababu wewe unaambia huyu katembea na mke wako unakaa naye. Mimi nakuosha. Siwezi kukuacha. Sasa nikikuamini, sasa unaniita kufanya nini? Unakuja kuni sasa ina maana nini mshikaji wangu? Hebu niambie.
Ndio niambia kwamba utakuwa umeenda kumdhalilisha sana. Unachofikiria.
Sio STAMINA, watoto mwanamke wanajidhalilisha wao.
Mm.
Yaani atadhalilika mwanamke mpaka kwa mwanaume, kwa sababu pale itakuwa wewe umetembea naye, sijatembea mimi, umetembea naye, unaona?
Mm.
Kubali kusamea, yani vitu kama hivyo ambavyo havipo. Kwa hiyo unaenda kulazimisha maji yapande mlima wakati maji yanashuka.
Mm.
Kwa hiyo final ni yeye mwenyewe STAMINA, bwana mke wangu mimi nakupenda, jenge maisha.
Stamina.
Kilichotokea kimepita, si ndio? Na mwanamke naye ni kujua afanye nini. Kama mwanamke kafanya kweli, sio na labda akafanya na mtu mwingine, maybe umenifananisha na mimi.
Mm.
Sio vizuri, kwa sababu unajua wanaume waoaji sasa hivi ni wachache.
Mm.
Wengi wanapita kama daraja. Unajua mtu akishadua na anapita kushoto.
Mm.
Yaani hivyo. Kwa hiyo ushauri wangu wa bure mimi ni hivyo, mwanamke ukipata mwanaume ambaye aulizia kukuoa, kufunga ndoa, ishike. Unajua sasa hivi kila mwanaume anataka apendeze, apate mwana, yaani iko hivyo. Unajua sasa hivi malio ni wengi. Watu wanataka kuelewa, ni kwa wanaume wanaojitambua wenye IQ ni wachache.
Mm.
Kwa vitu kama hivyo ninashauri hata kwa mwanaume pia kucheza chezea wanawake, mimi nawashauri pia sio vizuri. Sio vizuri kwa sababu wale ni binadamu.
Sure.
Yeah, man. Kwa ukimpata mtu mpendane, fanyeni maisha. Sasa hivi maradhi ni mengi. Si umeelewa? Maradhi ni mengi, kwa hiyo ni kujiangalia tu na kama nilivyosema mwanzo pia hofu ya Mungu iwepo. Ukishajua Mungu yupo, kile unachokifanya Mungu nisaidie. Unajua unapoamka asubuhi unasema Mungu nisaidie niweze kufanikiwa. Mwenyezi Mungu kama una nia anakusaidia. Lakini ukisema Mungu anakupa unachokiomba. Mungu mimi naomba leo nipate wanawake wawili, utawapata tu. Lakini mwisho wa siku jibu
Tabaki nalo mwenyewe.
ndio ikikukuta.
Okay.
Lazima.
Okay. Yeah, mtazamaji HB TV, naona ushauri unakuwa ni mwingi kuliko hata kile ambacho tulikuwa tunatamani kufahamu. Cha kwanza, amegoma kukutana na Stamina.
Na
Lakini pia anakuambia kwamba iwapo kama Stamina anatamani kuhakikisha kwamba maisha yake na mpenzi wake ama mke wake anarudi, basi atafute airtime ya kuweza kukaa naye. By the way, ndugu yangu, tofauti na muonekano, mtu akiangalia tattoo hizi anaweza kusema da, jamaa amevurugwa.
unajua, ngoja nikwambie mimi kuswala tattoo hata familia ikipiga sana kelele.
Yeah. Mm.
Mimi napenda.
Ah, okay.
Napenda tattoo, yani kuliko si nisemeje. Unajua napenda mazoezi, napenda tattoo, vitu kama hivyo.
Mm.
Na hata njiani ukinikuta usishangae siku unanikuta mavazi niyovaa japokuwa mazoezini hata mtaani mimi napenda pensi, napenda singlet, yani mimi napenda kuishi maisha yale kujiachia. Unajua ishi unavyoweza.
Mm.
Usiishi wanavyotaka.
Na kwa upande wa mtu wako wa karibu sasa, nazungumzia ambao unaishi naye sasa hivi, huwa haimwei ngumu kukuona unakaa mazingira kama hayo, labda unatembea na fence, alafu bahati nzuri gym inakubali, alafu mbele kama tunavyofahamu dada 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 sasa bwana has_billion wadogo zangu wale wanakuwa na sasa sana.
Mitihani ipo.
Mm.
That's why nikasema inatakiwa tuwe na hofu.
Yani hivyo tunakutana nao mengi, lakini ukijitambua hakuna kinachoshindikana.
Mm.
Unajua unapokwenda kufanya mazoezi unalipia.
Yeah, sure, unatumia gharama sasa.
Ina maana unalipia maumivu. Na hakuna sumu mbaya katika mfanyaji mazoezi kama mapenzi.
Mm. Ah, okay.
Mtu anakunywa pombe, anafanya mazoezi, watu wanacheza mpira, wanakunywa pombe, wanafanya mazoezi, sumu inatoka. Lakini ukiwa unafanya mazoezi na unafanya mapenzi, aisee ndugu yangu, hata yani injury
Mm. Unaisha ama inakuwaje?
licha ya kuisha tu injury, unaweza katika kufanya warm up tu ukaumia. Hiyo wewe, kuna wachezaji wengi wanacheza mpira na injury ndote, injury ile inatokana, hakuna kitu kingine, kujitambua, mapenzi ni uhuni tu.
Ah. Mm.
Unajua ukishafanya mazoezi sana ukaenda kufanya mapenzi unaua kila kitu, hakuna unachokifanya, ni bure.
Yeah, okay.
Yeah, vitu kama hivyo.
Kwa wale tunapoona mnapokimbia kimbia pale Yanga na huko Simba Simba wanadondoka dondoka wale wale tu wa huko.
Mimi nakwambiaje, ukishaona mchezaji hana stamina hapo, mchezaji muda wote yeye injury, mchunguze sana huyo mzee wa watoto.
Mm. Yeah, okay. Eh, bwana.
Lakini mtu ambaye anafanya mazoezi, anajitambua, anafanya yale mambo kwa wakati, yani hivyo lazima hivyo.
Mm.
Umeona pale Simba mtu kama Kagere, ushaona injury yote.
Mm. Ah, ni moja kati ya watu ambao wanakuwa appreciated sana.
Sasa yule bro anajitambua sana. Sasa wewe anakwambia au kama Emmanuel wote walipokuwepo, na mimi naongelea wachezaji ambao naongelea wa Simba kwa sababu pia wajaji mtu anashabiki wa Simba au mchezaji wa Simba.
Yeah.
Kwa yani niseme mchezaji wa timu yoyote unayemwona patipati injury yote, labda apige ni misumari tu, lakini kama anajitambua, anajua kazi yake vizuri, hawezi akapotea njia.
Mm. Yeah, okay. Mm. Mm.
Lazima utamwona kila siku yuko huko.
Hivi kwa mfano juzi nimeona kwenye mtandao wa kijamii wanasema Kagere na mambo pale ndani ndani nje ya injury, inawezekana pia hayo mambo ya kishirikina bado yanakuwepo.
Atakayebisha ila ushirikina upo tena mkubwa sana, especially kwa wachezaji wako 30 au 25 au sio?
Eh. Kweli. Mm.
Wapo ambao hawajiamini wanafanya mambo kwa babu wanawakwenda sana. Misumari ipo ndugu yangu.
Mm.
Ukisikia misumari ndio hiyo, yaani mtu anakupiga ili apate nafasi, yaani vitu kama hivyo.
Okay. Na bwana Kagere, imani yangu ni kwamba umepata airtime ya kumcheck kupitia HB TV. Ameniambia ambaye imesemekana amebeba mke wa mtu lakini amegoma bro, lakini mimi nitapata airtime ya kuja kupiga nawe story pia utuambie hivi ni kweli ule mkufu ndugu yangu.
Na mashaka mashaka.
By the way, mimi ni shabiki wa Yanga kwa nilivyonielekeza na sio Simba kama ambavyo kila mmoja alikuwa anasema, japo amecheza Simba amefanya fanya level fulani hivi, si ndio?
Ya trial, tumefanya trial pale na bado Simba B nimepita pale na nini.
Mm.
Unajua vitu vingine sometimes unajua tena na bahati wanasema.
Yeah, sure.
Ya hivyo. Unajua hata Yanga pale tumepita pia, lakini bahati nakuja kupata injury. Ni injury yenyewe ni hiyo misumari.
Mm.
Ukiwa nje unaofanya vizuri, lakini ukiingia uwanjani ndugu yangu unaona kama vile umebeba zigo la mawe.
Yeah, ah.
Kwa misumari ipo.
Nasikia unafika golini, yaani wewe una mpira wewe na kipa, hapo unashangaa unaona mti nje.
Yaani ndugu yangu unaweza kuona goli kubwa ukapiga, yani unapiga nje, nikajua noma sana, naamini.
Bwana mtazamaji HB TV, nitatafuta time ya kuweza kupiga story na Kagere next time, so make sure kwamba umetune in kupitia HB TV. Bro amegoma bwana. Bwana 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 bwana, eti mtoto wa watu haja. Mimi nitatafuta airtime pia nipige story na STAMINA, so make sure kwamba umetune in kupitia HB TV na we out.
Sawa. Na pia nataka kidogo STAMINA kama niangalia ndugu wangu, nataka nikupe ushauri mmoja mzuri sana.
Mm. Wait.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, mara nyingi tumesikia kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumzia sana issue za huyu jamaa. Kwa wale ambao mfahamu, labda I guess ni time njema ama nzuri zaidi kwa upande wenu kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Ni moja kati ya watu ambao scandals zimekuwa ni nyingi, anazungumziwa kwamba ni mtu ambaye ameteka mke wa STAMINA. Bwana, Anasemekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wameiba sana. Sasa mimi inabidi niweze kutafuta airtime ya kuweza kupiga naye story ili muweze kumfahamu. Je, ni kweli amebeba mke wa mtu? Je, ni yeye? Kwa namna ambavyo watu wanazungumza zaidi. Lakini pia nikipata airtime nitazungumza na Haji Manara pia naye aweze kutupa pia ukweli juu ya hili. Je, ni kweli mchezaji wake ameiba mke wa mtu? By the way, of course kwa sababu niko naye, wacha tupige naye story. Bro, waje?
Yeah. Shwari, mambo vipi baba?
Niko fresh ndugu yangu. Sema naogopa.
Usiogope.
Naogopa ndugu yangu maana na mke wangu alafu umenizidi mwili.
Hapana, unajua mazoezi bwana tunafanya. Unajua mtu, mimi nafanya mazoezi sababu napenda.
No.
Ya, napenda nitoka nikiwa mdogo nafuatilia. Kwa ni mtu ambaye nimekuwa katika mazingira ya mazoezi.
Sio kwa sababu nataka ubebe wake wa STAMINA na wengine wengine.
Hapana, hiyo ujue niseme hizo ni rumors ambazo zipo. Unajua sasa hivi ujue vitu ambavyo vina trend sana mitandaoni kwamba watu wanafanya mazoezi ili wapendwe na wanawake. Si kweli. Basi ingekuwa hivyo dunia nzima watu wangefanya mazoezi na wasiofanya mazoezi wasingeoa. Watu wafanye mazoezi na wamedumu na wake zao zaidi ya miaka 10, 20 na wanaishi.
Wengine ni baba zetu, baba zako. Baba yako ana mwili mwili fulani hivyo wa gym.
Babangu mimi alikuwa yeye habebi vyuma, but alikuwa ni mashwati.
Yeah. Hiyo ni kama umerithi fulani.
Ya, ni mashwati. Ya, na nilikuwa namuona kipindi mdogo akiamka asubuhi lazima afanye warm up pale push up. Nilikuwa naye alinifanya, aliniingiza katika system hiyo, mimi nikiwa namwangalia nilipenda sana. Kwa hiyo nimejikuta sisi kwetu wote pia hata mdogo wangu aliyenifuata, so mimi ni wanne kuzaliwa watano hapo, naye pia ni vile vile anapenda mazoezi na wao waliotangulia wanapenda mazoezi pia.
Hivyo wale ambao wamekutangulia na wale ambao ni wadogo zako walishapata skendo kama hizi labda za kuiba wake wa watu,
Kwa ndugu zangu mimi au watu wengine.
au wadogo zako au ndugu zako, ushawahi kusikia labda I say amebeba mke wa mtu fulani hivi kama wewe ambaye imeukuta?
Unajua bwana, muonekano huo unaponza sana. Ndugu wangu mimi ni zaidi ya mimi, nasema aliyenifuata. Kuona
Unamaanisha mwili ama tabia za kubeba?
sio kubeba muonekano na pia lens yake, sababu ana kara kuliko mimi, ni handsome kwa yani iko hivyo kwamba mtu akiwa anaongea tu na mwanamke baka kasalimiana naye, mtu anahisi ananichukulia demu wangu ule, wakati unakuta mtu hana nia hiyo. But kama binadamu tu salamu zipo. Unajua watu ambao mko jirani na nini, kusalimiana salamu si tumeumbile.
Lazima muwe marafiki, mjuliane hali. Kuna time tadondoka chini wanakuja kusaidia.
Ya vitu kama hivyo namaanisha hivyo yani.
Yeah. Kwa hiyo ni skendo skendo, ama ulisha kusikia kabisa nakwambia bro, hey, demu yule pale, hey. Sema ukweli. Mbona wanajinga?
Mademu wanakuwa wanapapatika, lakini sio kwamba mtu ana tabia hiyo. Mimi nakataa kwa sababu asilimia kubwa si tumekulia katika mazingira ya dini. Unajua sasa kukulia katika mazingira ya dini unakuwa mtu na hofu.
Yeah.
Hofu ya Mwenyezi Mungu unajua, kwa sababu binadamu ukizaliwa unakuwa huna hofu ya Mungu hujatimia. Kwa sababu mtu mpaka unazaliwa, wewe fikiria tu unazaliwa kinatendeka kitu kile mpaka unazaliwa, na maana ni Mungu anafanya maajabu na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Turudi kwenye pointi yako sasa. Nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako kuhusiana na hii skendo ya STAMINA?
Kwanza inanivurugia ujue. Inanivurugia kwa sababu ukiangalia hata wazazi wakisikia hili swala, na sio wakisikia, washasikia. Napokea simu nyingi sana na nini, lakini si kweli. Ni romance, afu na sasa hivi ujue dunia kijiji. Kwa sababu mitandao mingi unajua kitu kidogo tu kinakuwa kikubwa, umeona eh? Alafu na watu wakiangalia the way nilivyo wanajua kweli. Mimi si kweli, unajua.
Nilikuwa napiga story na bro pale nje, namwambia, "E bwana, mbona yule mchezaji wa Simba anakaa hapa?" Akaniambia, "Nani? Yeye jamaa yule anayebeba wake wa watu." By the way, ni jina ambalo mpaka mtaani kwenu sasa hivi baadhi ya watu wanakutajia ndugu yangu.
Yani kweli wananifananisha. Unajua kwa sababu mimi nimekuwa nao jirani sana, wachezaji wa Simba. Yani mtu kwa sababu napenda michezo tunajumuika pamoja gym na nimeshapitia kumpira, mimi nishacheza. Kwa hiyo unakuta mazoezi hata uwanjani nimejumuika na wachezaji wa Simba na ni marafiki zangu. Kwa watu wananifananisha pia kwa sababu wananiona pale wanajua mimi ni mchezaji wa Simba, lakini
Unataka kuniambia kwamba uchezei Simba?
hapana, sichezei Simba, ila ni rafiki zangu wa karibu. Kwa watu wakiniona hata vile mtu unavyofanya mazoezi, si unajua umejumuika, unajua wewe ni mchezaji, kwa vitu kama hivyo.
Eh bwana, skendo na point ya kwanza ya skendo, mimi nilijua ni mchezaji wa Simba kama ambavyo imeandikwa mitandaoni, na naweza ningesema ni exclusive tena, labda huenda ni mchezaji wa Mtibwa Sugar. By the way, leo tuko sehemu ambayo anaangalia mpira kati ya Simba pamoja na Mtibwa Sugar. Sugar, wale ambao tushabikiagi mpira tuna kazi sana, lakini wameshagongwa.
Ya, ni kweli unajua mechi ya leo Simba wamekuja wakijiamini sana, wakijua watafanya vizuri, na wakati mchezo hauko hivyo, mpira ni dakika 90. Unapokuja na mbinu hii, wenzao wanakuja na mbinu tofauti. Ndio maana naona hapo sasa hivi washafungwa, ni hawakutegemea kwanza kwamba watafungwa lile goli. Ila wakitulia wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu dakika bado zipo.
Sasa umeniambia kwamba sio mshabiki wa Simba, unaponda Simba, unatafakari, unaweka weka mambo ya mpira fresh guys. Hivi unajua, by the way, kwa nini watu wengi wanakuambia wewe ni mchezaji wa Simba wakati hapa hii ni exclusive by the way, ndio nafahamu hata mimi, kwa sababu hata nje niliulizia mchezaji wa Simba wakaniambia yule aliyobeba mke. Unajua kabila mimi niweze kuja mpaka kwako. Ni timu gani ambayo unachezea kama sio Simba? Maana karibia kila mmoja anayekutazama najua wewe ni mchezaji wa Simba.
Kwa mimi kwa sasa hivi sichezi mpira, but hapo nyuma nilikuwa nacheza. Nilipopata injury nikawa nimesimama, ila kwa sababu napenda mazoezi huwa hata kwenye mabonanza huwa nakuwepo. Kiukweli halisia mimi bwana ni mwana Jangwani.
Mwana Jangwani. Mtazamaji wa HB TV, aliyebeba mke wa mtu ni mwana Jangwani. Kuna ishu moja niliangalia, wananiambia Stamina alisema kwenye kule kawimbo alisema na yule jamaa aliyekuwa anachezea Simba. Kwa hiyo kumbe anajua kabisa umeachana na Simba, ni mwana Jangwani. Ndugu yangu, uone kama vile unapiga chenga.
Hapana, unajua ngoja nikwambie. Ni sawa na kitu ambacho kipo sasa hivi. Ni nzima ni Yanga damu ule. Lakini katoka Yanga amekaa miaka 6 kaenda kacheza Simba, ni kazi. Kwa hata mimi nilishapita Simba, nilifanya trial. Simba B pale nilifanya trial na nimecheza cheza pale. Mashindano ya Kinesi pia nimecheza, kwa hiyo sio tatizo nadhani, kwa sababu ukiwa kazini unakuwa serious na kazi.
Yeah.
Mimi sasa hivi ni mwana Jangwani, lakini nikichezea Simba siwezi kusema kwamba nisiifunge Yanga, naifunga pale, ni kazini nalipwa mshahara.
Kwa sababu ni sehemu ya biashara fulani.
Ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Umeona babako sasa hivi anaweza kuwa na timu yake, unachezea timu nyingine, utasema nisiifunge kwa sababu ni timu ya babangu.
Ama kama kitendo cha nyumbani, labda unakuta kama mimi Simba Simba da, mimi mpira siko fresh, lakini na mdogo wangu mwanangu anashabikia Yanga afu mzee ni Simba.
Hiyo inatokea na uweze kumlazimisha mtu kwamba wewe bwana, wewe eti wewe unaitwa shabiki ati wewe unaitwa John, mimi ndani kubadilisha bwana naitwa Juma. Vitu ambavyo vinawezekana, mtu anazaliwa na mapenzi yake. Umeona katika familia vitu kama hivyo vipo. Mimi hata mimi ninaposema kwetu hapo basi ni Simba. Simba damu, kwa huwezi kulazimisha vitu kama hivyo, ni mapenzi ya mtu anavyokuwa anapenda. Yeah.
Sasa ndugu yangu, ukaribu wako wewe na mke wa Stamina upo kweli? Maana kama umeshaniambia sio mchezaji, na mimi najua nimekuja mchezaji wa Simba, na inasemekana umeshatekenya tekenya wake wa watu mpaka mtu ameacha amebwaga manyanga. Hii imekaa vipi?
Hiyo inatokea kwa sababu ujue yule mwanamke anapenda mpira. Especially vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana tu, lakini sio kwamba mimi nimetembea naye, hapana. Watu wamefananisha kwamba katembea na mchezaji wa Simba. Si kweli, mimi nakataa. Ila watu ambao tunakutana tu hata uwanjani wapi, vitu kama hivyo, unajua kufahamiana kupo, ni watu wengi, sio yeye tu. Sasa watu wakajua ni mimi kwa sababu washaona tumesalimiana, tumepiga story as mashabiki tu, na watu wanajua mimi kama mchezaji, lakini mimi ni kitambo sana na vitu kama hivyo. Kwa si kweli ndugu yangu. Ila tu nataka nimwambie dogo kwamba dogo upande mwingine ameyumba, ilibidi achukue ushauri, kwa sababu ndoa usiichukulie kawaida. Ndoa ni kitu kikubwa duniani na mapenzi yanaua. Kwa hiyo ukiambiwa hujahakikisha ukachukua, unaweza ukafanya kitu baadaye kikakutesa. Mpaka mtu unaenda kumuoa mwanamke ujue umempenda. Umeelewa eh? Ukatambulisha wazazi wako, familia ikaingia kati, mkalizia ukaenda kuoa. Kwa hiyo mimi ninachomshauri dogo itakiwa atulie. Japokuwa mapenzi yanauma na yanauma kweli, mimi nafahamu. Mapenzi ni hatari duniani, mpaka watu wanajinyonga wanakufa uso bana. Kwa dogo ilibidi atulie, apate ushauri. Kwanza angeenda hata kwa mchungaji. Hata kwa baba paroko waliofungisha ndoa, angemkalisha chini, angemwambia, angefuatilia taratibu, sio unakurupuka baadaye unakuja naona vitu wanavyoviandika mitandaoni mimi ni kwamba bado anaumia. Kiukweli bado ile swala linamtesa na haliwezi kutoka leo wala kesho, inabidi atulie. Umenielewa? Na yule nitakiwa afanyiwe counseling. Umenielewa? Kwa sababu hichi kitu sio kidogo. Kwa mimi nashauri tu hata wazazi wake au rafiki zake wa karibu, kama vile unavyoona Roma nani, ni watu unatakiwa mkalishe chini bwana mdogo, wamuelekeze apite njia gani.
Mwelekeo.
Umenielewa? Kwa sababu unayumba, sio unaweza mwanamke uliyempenda kwa dhati kutoka moyoni ukajiaminisha ni wako wa maishani, ikatokea kitu kama hichi mkatengana kwa ghafla binivuna, kitu ambacho hukukitarajia, itakutesa sana. Anaweza kayumba hata kwenye maisha, hata mziki wenyewe anaweza asifanye kivile. Katoa hit song, kaongelea ukweli wake wa moyoni, hatuwezi kukataa. Lakini mimi tu namshauri bwana mdogo, kwa sababu bado bwana mdogo nafasi bado anayo. Kama anampenda huyu binti Amtafute, atafute na wazazi, wakae as family, waongee, wayajenge. Umeona, kwa sababu ni romance. Unajua, hakikisha mtu amelala na mke wako ndani.
Yaani unamaanisha wewe umemfumania?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.